Not worked on your foundation. And God can give you an opportunity. You work over your foundation ukiwa bado tuna hiyo kampuni. Na ufanye kazi huko chini watu bila kujua. Na hawatajua kuna mahali ulitingizika. Lakini wewe mwenyewe ulianza kushughulikia. Ulianza kushughulikia hapa na pale pengine. Haleluya. Niseme hivi. Wewe unaweza beba maisha yenye inaweza kalia msingi wako. Msingi wako una nguvu kiasi gani? Maisha ama utajiri wa maisha ama vitu vile unatamani vinaweza kubebwa katika maisha yako kulingana na msingi wenye wewe umeubeba. Foundation can hinder somebody's growth. Hallelujah. Unaweza kuzuiliwa kwenda mbali kwa sababu ya msingi wako. Let me come to the foundation number one. Nitajaribu kuharakisha ndio niweze kuambia yote. Nataka niwaambie hii mambo yote ndio tuweze kutubariki. Foundation number one is called foundation of salvation. People get saved for many reasons. Watu wanaokoka kwa sababu ya vitu mbalimbali. What made you get saved is what we call salvation foundation or foundation of salvation. Kwa nini wewe uliokoka? You know many people have different reasons. Amen. Unakuta kuna mtu ni kijana amefika miaka ya kuoa, dunia imeharibika. It's like everybody there, the girls that are not saved wako HIV positive. Anasema kwa kanisa ndio kuna tule tusichana tulilelewa vizuri, hatujajiharibu, hatuna magonjwa. Mtu anakuja anasema, "Pastor, mimi nataka kukubali Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu." Na ni nini anataka? Anataka kuoa na anatafuta msichana katika kanisa. Sasa wokovu wake is founded on that thing. Kwa hivyo hata akiwa katika nyumba ya Mungu afike, unajua penye tunaenda hatujuagi kuko namna gani huko. Unaweza kuja hapa with that motive. You want to get married. Umeona msichana mzuri, unasema katika kanisa hauwezi kupotea. Ukija hapa unakuta kuna other opportunities. Unaweza kutumika hapa, unaweza kuinterpret, kuongoza ibada, unaweza kuhubiri. Unakuta oh, kwa hivyo sio tu msichana nilikuwa natafuta, ai, mtu anaweza hubiri. Unasikia uko na neema fulani. Nataka nikwambie ya kwamba chanzo chako cha kuja kwa kanisa ilikuwa ni moja. Ukiwa hapa hata kama unahubiri, kuna vitu ama kuna level hauwezi ingia usiposhughulikia jambo lile la kwanza. Uanze kushughulikia ya kwamba ninabadilisha my motive. Si yuko hapa sasa kwa sababu ya wasichana, si yuko hapa kutafuta mke, niko hapa kwa sababu ya Bwana. Ukija hapa unatafuta vile utajenga wokovu wako kwa msingi tofauti. Wengine waliokoka sababu ya kuogopa. Labda ulienda kwa movie moja, hizi mahoro, movie za horror, ukaona kimovie vile watu wanachomeka na unaambiwa ni jehanamu. Wengine wanalalia. Biblia inasema ya kwamba jehanamu watu watakuwa wanalalia wadudu na wadudu watakuwa blanketi yao. Ha? Niliona juzi katika WhatsApp mtu ametuma ka video ka mzee, sijui kama ni mzee ama ni kijana, ako na mende ya plastic. Sijui mende inawekwa juu, inawekwa betri. Ikiwekwa betri inatembea mpaka pale inasimama. Sasa anakuja na ile mende, sijui ni dada yake ama ni nani, anaosha vyombo pale. Labda hata wewe uliona hiyo kitu. Anaosha vyombo. Huyu naye kijana anaweka hiyo mende, inaenda kwa huyu mama ama dada anaosha vyombo, inaenda pale kwa mguu. Na yeye hana viatu, ako barefoot. Anaosha vyombo, anasikia kitu. Unajua sasa imefika pale na haistahili kufika hapo, inastahili kwenda mbali. Akasikia kitu inamchuna chuna hivi, kanataka kusonga songa. Kuangalia ni mende. Aliruka juu. Sink inatoshana hivi. Aliruka juu ya hiyo sink na akataka kupanda kwa dirisha ilikuwa pale. Na ni mende tu. Hebu siku moja mwambie dada, na usijaribu hiyo hapa kanisani. Mwambie dada aliye mbele yako, mwambie una kitu kita, ay, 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 nini hii inakutamba? Nini iko juu yako? Utaona yule dada atararua hizo manguo zote.
Kabla umwambie ni uongo, atakuwa ana nguo pale. Uoga. Eh? Hata wanaume, siku na wanaume wa aina hiyo. Si niwaambia juzi mzee mmoja ametorokea panya. Ha? Akaingia mpaka kwa chini ya kitanda. Na nikusikia amesikia tu panya kwa mlango hivi. Akatoroka mpaka watoto wote. Akaingia kabla ya watoto waingie chini ya kitanda. Watoto wakati walirealize ni panya, baba, baba, ni panya, toka, toka, ni panya. Alikuwa ametoroka. Hata wazee wanatoroka siku hizi. Lakini wale wanatoroka hawakukuja leo. Bwana sifiwe. Nasema namna gani? Tuendelee katika ujumbe wetu. Watu wengine waliokoka sababu ya uoga. Akiimagine ati Biblia inasema wadudu ndio watakuwa blanketi na wadudu ndio watakuwa mattress. Ai, mimi siwezi kaa na wadudu. Anakimbia wapi huyu pastor? Pastor, mimi nataka kuokoka. Mimi sitaki mambo ya wadudu. Kwa hivyo ni wadudu waliogopa. Na Mungu akamistake tu aseme mambo ya mbinguni hakuna. Hiyo mambo yote imeisha. Vile watu waliishi ni sawa. Hawa ndio wale watu wanasema, wewe Mungu namna gani sasa? Ulituambia sasa kuna mbingu na kuna wadudu. Tukawacha raha sababu ya wadudu. So there are those people who don't enjoy salvation kwa sababu ni wokovu na ni Mungu, wako na uhusiano wa Mungu. They are in salvation kwa sababu ya uoga. Sasa wewe uliokoka kwa sababu gani? Foundation ya wokovu wako ni gani? Bwana asifiwe sana. Unakuta wengine wanaokoka kwa sababu ya blessings. And that's why when they get blessed wanaondoka kwa wokovu. Mtu aliokoka ndiyo aweze kuendesha gari. Aliokoka ndiyo mashida ziishe. Umaskini uishe kwao. Sasa wakati ameokoka, Mungu anabariki watu wale wako karibu na yeye. Wakati ameokoka, utajiri inakuwa, pesa ni nyingi. Anaondoka kwa wokovu kwa sababu kila kilimleta kwa wokovu ameshakipata. Na hawa pia wale wandugu wanakuja ili waweze kuoa, ndio wale unakuta tunawafunganisha harusi hapa, anapotea. Unampigia simu achukui. Alienda. Kwa nini? Yeye alikuwa hapa kwa sababu ya mke. Sasa alipata mke, nini mnamuitia ingine? So kile ambacho kinafanya uokoke ni cha muhimu sana. It is called foundation of salvation. This is the root of your salvation. We have many reasons today and we've got to deal with them ili tuweze kuwa katika wokovu genuinely. Hata ukapata how many millions, wewe huwezi tingizika. Ukapata cheo gani, hauwezi tingizika. Do you know there are people, hata wengine, mimi nimeona hii hata kwa wachungaji. Unakuta pastor ako na kanisa ni kubwa ama kidogo, alafu anapata opportunity. Si kuna hizi kadi zenye zinachezwa, green cards. Unasikia pastor amewin green card. Pastor anakuja anatangaza kwa kanisa, mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kukula green card. Na hiyo inamaanisha aje? Anaondoka aende akakaage Amerika. Inakuambia alikuwa katika ministry, alikuwa anahubiri kwa sababu hakuna kitu kingine kenye ni kizuri kiko pale. Kama angepewa kitu kingine angechagua hiyo badala ya wokovu. Unakuta hata washirika wako pale wametulia vizuri kwa sababu kuna kitu hawajapata. Wakipata, unajua mpaka kuna watu wengine huwezi jua sura yao, huwezi jua rangi yao as they say, lakini wacha aanze kupata pesa ndio unajua, oh, kwa hivyo anakuwa kama mtu mwingine amejificha ndani ya huyu. Ni vile shida ilikuwa nyingi mpaka inamficha. Akipata pesa nasema, wewe, mimi sibebagwi hivyo, sibebagwi hivyo, unanibeba tutapelekana mbaya. Na ni yule alikuwa ananyenyekea, unamwambia fanya mbio, fanya mbio. Ni anaficha kitu. Ni wale watu wanakuja wameweka mask, barakoa. Wakati pesa zinaingia anatoa ile barakoa. Sasa mnaona sura yake vizuri. Mtu sasa mwenyewe, the original that person. Uliokoka kwa sababu gani? Nini ilifanya ukaokoka in the first place? Ni vizuri ujiulize mambo hayo ndio uweze kuyashughulikia kabla ya wakati kwenda sana. Hallelujah. Another foundation is called job foundation. Msingi wa kazi.
Msingi wa kazi inategemea na vile wewe ulipata kazi. How did you get your job? How you got your job determines its length or its longevity. Itaenda mpaka wapi? Watu wengi wameharibu maisha yao kwa sababu ya vile wanaingia katika kazi. Ulifanya nini ukapata ile kazi? Naonaga hii kazi, kuna hii kazi ya polisi. Na kama kuna kitu ningependa kukushauri, mambo mengine sio ya kukimbiliwa. Unakimbilia, unasema unataka mtoto wako aajiriwe kama polisi, wanatoa 100,000, it is there. Hiyo kitu nimeshasikia, it has been in the media. Na wewe unakimbia, unatoa 100,000. Ha? Unapeana ili mtoto wako aajiriwe polisi ama jeshi. Without knowing, you are buying death ya mtoto wako at 100 shillings. Ni kama una negotiate na watu, unaambia mnaweza ua mtoto wangu kwa pesa ngapi? Akwambia huyu labda tuue na 80 ama 100. Lakini kwa sababu watu wengi wamekuja, huyu tutaua na 100. Unasema woi, hamwezi kunipunguzia auawe na 80. In the spiritual realm, these are the things that do happen. Una bargain mpaka unaenda kutafuta, unakuja na 100,000, unapeana, umenunua ile kifo. Si tuko na askari wetu walikufa juzi kule pande za Somalia. Sitaki kusema ati walikufa sababu ya hiyo, lakini labda haikosi mmoja, wawili, watatu walihonganiwa ili waweze kuingia katika polisi. Vitu zingine wapendwa, yes, our systems are corrupt. But when we wait upon God, kuna mambo Mungu atafanya na tutajikuta tumeshinda. Your position haiwezi kunyakuliwa na Mungu ataweza kuhakikisha umepata ujira wako. Hallelujah. Ulipata kazi yako namna gani? Hiyo kazi labda inakusumbua sana. Uliipataje? Unasumbuka, unasema wewe uwezaji kusave pesa. Ulipataje hiyo kazi kwa sababu hausave? You don't save money. Tunasikiaga habari katika nchi yetu ya Kenya, watu wengine ndio waweze kuajiriwa, wanajipeana hata miili yao. Ha? Unasikia qualification ni mwili wako. Unasema hata hakuna mtu atajua na mimi nitapata kazi. Let me give you one case kutoka pali. Kuna huko kwetu mahali panaitwa Eshareria. It is in Nakuru County. In Eshareria kulikuwa na kazi, sijui ilikuwa ya barabara. Msichana akaenda kuuliza ile kazi. Yule mtu amesimamia ile kazi akamwambia condition ni hiyo. Na msichana akasema, kwa sababu nimeumia hii miaka yote, nani atajua na mimi nitakuwa kwa kazi, na baada ya hii nitakuwa sasa naendelea na hakuna condition nyingine. Msichana akakubali. Alipokubali ile offer ya yule boss, boss alikuwa HIV positive. Msichana akapata ugonjwa wa ukimwi. Kabla hajaripoti kwa kazi, yule mkubwa akapigwa transfer. Ametoka Eshareria, ametumwa huko Kisumu, Kericho kwa kazi zingine. Sasa huyo alikuwa anataka kazi pale. Pamekuja mkubwa mwingine. Yeye alishapeana qualifications, amekosa kazi na ameenda nyumbani na ukimwi. Alikuwa anasema vile kulitendeka. So unakuta kwamba maisha yetu sisi wenyewe ndio tunaharibu. You are not that cheap ukaweze kuingia kwa jambo bila ya kujua. Mimi na advise wasichana na wavulana, vile mnavyopata mambo yenyu ni ya muhimu sana. Maisha yenu ya kesho itategemea sana vile uliingia kwa kila hatua. Afadhali mpendwa, ugojee Mungu. Wacha watu wakimbie. Wacheni hii mambo ya peer pressure. Ati sababu fulani aliolewa juzi, sasa anaenda na gari. Alioa juzi, ako na kampuni yake. Haujui kampuni zake anatoa wapi. Haujui tukiwachana hapa anaendaga wapi. We don't know. Alafu tukimbizane na mtu na hatujui anafanyaga namna gani. Wewe tulia, wacha watu wakimbie. Wengine watakimbia alafu warudi tu hapa, tupelekane pamoja. Afadhali yule Mungu mwenye anapatia mtu kitu na hatamrudia, hataitisha, hata kuja kuichukua, kuliko yule mtu unapata vitu zote in one year's time.
Alafu baada ya miaka 5 hauna kitu. Watu wale walikuwa nyuma yako, wale uliwaacha wakaanza kujilaumu, ndio unaanza kuitisha msaada. We have these people wanakuja na testimony kali. When I was 35 years, sikuwa nakosaga 100,000 kwa mfuko. What happened? Kwa nini saa hii that 100 is not there? Ulikuwa umeipata namna gani? Lazima wacheni tutulie wapendwa. Tuache kwenda mbio yenye sio yetu. Yule mwenye anataka kutubariki ni Mungu, na anataka kutubariki zaidi ya vile tunataka kubarikiwa. It is God who wants you to get blessed more than you want it. Hallelujah. So katika job foundation inategemea sana vile wewe unaingia kwa kazi. This is the best time to deal with that foundation. I said our God is so merciful. Ukiwa tuna hiyo kazi, hata kama uliingia vibaya, unaweza kuanza kushughulikia misingi yenye ni mibaya katika ile kazi. Kama mnafanya kazi katika ukora, madili zenyu ni ukora, lazima mtu aanguke kila mwisho wa mwezi, lazima kila mtu alie mahali, lazima, yani ni vizuri kuanza sasa kutengeneza, kuziba hizo mashimo. Ziba hiyo shimo hii mwezi, ziba ile ingine. Na Mungu ni mwaminifu, atashikilia kazi yako, haitabomoka. Kwa sababu umeanza kushughulikia misingi, kuliko ukose kushughulikia misingi, uende miaka ingine 5 na ile nyumba unajenga 5 years to come itakuja kubomoka yote kwa sababu ya vile uliijenga. Lakini ukishughulikia misingi utaanza kujenga. Na hii ujenzi ndiyo maandiko inasema ya kwamba inakuragwa na watoto wa watoto wako. Unakuta utajiri mwingi, watu wale wako na utajiri wa kifa wanaendaga na utajiri wao. Unakuta mzee amekufa, bilu ya hospitali ni milioni 8. Vitu zile alikuwa amekusanya zote zikiuzwa zitaleta milioni 6. Kwa hivyo mashamba yake yote inauzwa, magari zinauzwa, kila kitu inauzwa, inaleta milioni 6. Milioni 2 inaanza kutolewa kwa